Karibu mtazamaji kwa taarifa kamili. Kamati maalum ya Seneti kuhusu bajeti na fedha imewataka wakazi na viongozi kutoka kaunti ya Narok kuwa na subira zaidi, huku akiendelea kufanya uchunguzi kuhusu ubadhirifu wa fedha katika kaunti hiyo. Haya yalijiri huku seneta wa kaunti hiyo Stephen Ntutu na wabunge watatu wakitakiwa kurekodi taarifa katika idara ya upelelezi. Mwanahabari Hussein Mohammed alifuatilia matukio hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ndivyo hali ilivyokuwa jana mjini Narok kufuatia vurugu na rabsha iliyozuka baada ya maandamano kubadilika na kuwa vurugu. Mapema leo baadhi ya wabunge wanaomuunga mkono gavana Samuel Tunai wamejitokeza na kukashifu kisa hicho.
Our colleagues chose to go the anarchy way of going back to wananchi to incite them to violence rather than have us sit down and find a common ground where we can resolve our issues.
It's the issue of corruption, because if we don't oil their hands, their ways, then therefore they will do whatever.
We must also tell the governor that if you want to reply to the petition of the people by force, then we will condemn you, and we want to urge the national government to look into this county.
Ni swala ambalo kamati ya seneti kuhusu fedha imesema linafaa kuchunguzwa hasa baada ya kuibuka madai ya ubadhirifu wa fedha za mbuga maarufu ya Masai Mara.
The main bone of contention is the revenue from the Mara Triangle, and that they will not do any other thing until this matter is concluded. They will be patient going forward.
Aidha, waziri wa usalama wa taifa Joseph Nkaissery tayari amewaagiza seneta wa kaunti hiyo Stephen Ole Ntutu na wabunge wanne kuripoti katika makao makuu ya idara ya upelelezi wa jinai kuandikisha taarifa.
What happened yesterday was total regard for the law by Senator Ntutu